Yes, mwanangu we, kwanza kuna fire extinguisher kikiwaka mwamba anaweza akazima mwenyewe. Alafu ndani yake anawakawaka huko amevaa kanzu mashallah kweli kweli. Mambo vipi?
Swali kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agusti Thomas Kanwani.
Agusti. Yale yale Agustino Okla Agusti. Mwanangu we, tumetoka kukuona hapa bonge moja ya game. Simba 3 Geita Gold 0. Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani na unajisikiaje?
Mimi ni shabiki. Kwanza huwezi kuuliza timu gani kwa sababu niko katika timu yenyewe, yani shabiki na mavazi yake ninayo. Mimi ni Simba.
Iko waka waka maana yake nini she?
Ya ikuwa kaka ni moja kati ya usanii ambao ubunifu na mtoko nitaingia vipi ili niwaonyeshe hao watani wetu.
Ukilipuka she.
Kuna fire extinguisher. Ndio kuna fire extinguisher. Ipo, niko full.
Kumbe Simba mnajielewa, mpo furu. Mwanangu, huu blue sasa nyekundu. Kumbe una seti umwangu.
Nina seti umwanga. Ya, yani blue nyekundu.
Agustino, nani mwenyewe amekuvutia humo ndani? Mzungu, Okla, Okwa, nani?
Moja kwanza ni timu yenyewe. Timu yenyewe najua kocha amejua achezee wapi, afike wapi, awapange vipi wachezaji wake. Ushaelewa? Hauwezi kusema mzungu, hauwezi kusema Okla, wote wako sawa.
Wote
wako wazuri, yani wako vizuri mwanangu.
Waka waka waka, geuka nyuma, usije ukaripuka hapa. She, hivi ndivyo ambavyo She ametokelezea siku ya leo bwana. Inawaka waka blue. Njoo mwingine, njoo mwingine, njoo mwingine. Mashabiki wa Simba kama mna vibe, njoo mwanangu. Mwanangu mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Kama Shosho.
kawaida. Fresh.
Nyonge sana mwanangu.
Leo safi mwanangu.
Umeridhika na matokeo ya leo ya mnyama?
Mazuri sana matokeo yale nimeridhika nayo.
Kweli?
Umepiga mwingi.
Mbona unasema kama hamna mzungu kama tumepigwa?
Mzungu bado. Sasa muda tu, muda La muda tu.
Ni swala?
Muda bado, kama mechi ya tatu leo.
Mpaka lini hiyo?
Eh?
Muda mpaka lini?
Usiwe na haraka. Huyu ndio kwa imeanza leo. Ligi ndio imeanza leo.
Mnaongea wengi wengi, napenda. She, wanasema kama Simba mmeanza vizuri msimu. Ina maana ya kwamba ubingwa msimu huu tuna uhakika unabaki Msimbazi?
Asilimia kwa mia.
Mia?
Mia kwa mia. Kwanza leo umeona pasi zenyewe, pasi nyingi imepiga. Pasi kama milioni 1.500,000.
Mili?
Milioni 1.500,000 pasi zilizopigwa leo. Wewe umeona pasi zilizopigwa lakini Utakuwa jipange msimu huu.
She. She.
Nakwambia niko kama Mnyamwezi mwenyewe.
She.
Mimi Mnyamwezi nipo.
Nataka kukuambia kitu kimoja.
Ndio.
Hivi ni mchezaji gani ambaye leo bwana unaweza kusema hapa kweli kaonyesha kitu?
Wote wazuri.
Wote.
Wote wazuri.
Hamjapigwa?
Hamna, hajapigwa kitu.
Mzungu kagusa mara tatu.
Mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Tunaona mwenyewe mfugaji bora yule.
Haya bwana. Mfugaji bora.
Mzungu, ndio mfugaji bora. Wewe uone bado. Wote ule bado mpe muda tu mzungu.
Nasikia hata mazoezini on target hakuna.
Ah we, ama neno tu atapata. Nenda Bunju kaangalie, sisi maneno utapolo. Wewe acha nenda Bunju kaangalie.
Huku njano, huku wekundu wa Msimbazi Simba. Hii mwanangu manake nini?
Hii maana yake kwanza timu yangu Simba, naipenda sana Simba na nitakufa nayo. Hii nimeweka tu kama uzalendo, lakini mimi mapenzi yangu yote hapo Simba.
Nani kakwambia uzalendo ni kuvaa jezi ya Yanga ambayo ina Simba pembeni?
Kwa sababu nayo ni timu nzuri, nimeamua nivae hivi. Kwanza si unaona nilivyopendeza eh?
Ndio kaka, umependeza, lakini kama umemixa madesa vile, kwa sababu huku Yanga huku Simba, kwa sababu inawezekana leo Geita angeshinda ungekuwa upande wa Young Africans wewe.
Hapana, sio kweli. Siwezi kuwa hivyo. Simba ni timu yangu kitambo sana, nashabikia Simba. Kwa hiyo Simba ni timu yangu, naipenda na nitakufa nayo.
Nani alikushawishi ama uliamua nini mpaka ukatengeneza hivi jezi?
Hichi ni mimi tu, ilikuwa ni plani yangu siku nivae hivi. Hajanishauri mtu, ni mimi mwenyewe plani yangu.
Basi kwa kiasi fulani inawezekana hata Yanga unaipenda.
Hapana. Kuipenda naye tuseme pia naye ni timu. Kila mtu anaipenda, inafanya vizuri. Lakini kila mtu na mapenzi yake, lakini mimi nimevaa hivi, lakini timu yangu ni Simba.
Leo sasa Geita mmewapa 3. Kitu gani ambacho kimekufurahisha? Mchezaji gani kakufurahisha kumuona?
E bana, Agustino Okra ni mchezaji mbaya sana. Simba leo amenipigia mpira mzuri sana, nimeuona. Naamini hata kikosi hichi kingeanza dhidi ya Yanga tungepata matokeo mazuri sana. Sema kocha ndio hivyo, kwenye mpira kuna kukosea, kwa hiyo hatuwezi tukamlaumu. Tumejipanga, tuko sawa sasa hivi tunaongoza ligi kama kawaida.
Mwanangu umetisha sana, geuka nyuma. Nyuma unawezekana ukawa umeandika Aziz Ki wewe. Haya bwana, lakini inawezekana mimi hapa half man half iron, wewe half Simba half Young Africans. Hiyo inawezekana pia.
Hapana, sio kweli.
Usisahau kusubscribe Bona TV.
Hamna shida.
Poa poa.